ZELENSKY anazituhumu nchi za Brazil na Uchina kwa kushirikiana na Urusi, lakini pia akisema kwamba nchi hizo zina uwezo wa kuishinikiza Urusi ikaachana na mashambulizi katika taifa lake. Hata hivyo, ZELENSKY badala ya kuziomba nchi hizo zikae meza moja na Urusi, amekuja moja kwa moja kuzituhumu akisema kwamba Brazil pamoja na Uchina wanashirikiana na Urusi katika kuishambulia nchi yake. Nchi hizo mbili hapo awali ziliitisha mkutano wa kimataifa wa amani ulioshirikisha Moscow pamoja na Kiev. Kiongozi wa Ukraine Vladimir ZELENSKY amezikosoa China na Brazil kwa kuchukua upande wa Urusi na kuweka mipango ya amani bila kushauriana na Kiev kwanza. Huko nyuma mwezi Mei, mataifa hayo mawili kwa pamoja yalitoa mpango wenye vipengele 6 kwa ajili ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kusisitiza kwamba mazungumzo na mazungumzo mengine ndiyo njia inayoweza kutokea katika mgogoro huo na kuumaliza. Pia wameitisha mkutano mpya wa kimataifa kuhusu Ukraine utakaokubalika kwa Moscow na Kiev. Mkutano wa awali wa mzozo huo ulifanyika Uswizi msimu wa joto bila wawakilishi kutoka Urusi na ulizingatia tu mfumo wa amani wa ZELENSKY ambao Moscow imekataa vikali. Akizungumza na moja kati ya chombo cha habari huko Brazil, amesema siku ya Jumatano kwamba pendekezo la China na Brazil kama maelewano kuwa ni haribifu na akalipuuza kama taarifa ya kisiasa. Amesema tangu wakati huo amezungumza na rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva na pia alienda Beijing kujadili suluhisho hilo la mzozo huo na Rais Xi Jinping. Kwa nini uliamua ghafla kwamba unapaswa kuchukua upande wa Urusi au kuwa mahala fulani katikati? Unawezaje kutoa hapa ni mpango wetu bila kutuuliza chochote? ZELENSKY aliuliza, akipendekeza kwamba wakati huo huo Beijing na Brasilia walikuwa wamejadili mpango huo na Urusi. Sisi sio wajinga, ZELENSKY alisisitiza, akitumia neno la Kirusi wapumbavu, durak. Licha ya kufanya mahojiano na mwandishi wa habari wa Brazil kwa Ukraine, wakati huo huo waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi anasema wakati wa mkutano na katibu wa baraza la usalama la Urusi Sergei Shoigu Jumanne kwamba Beijing itaendelea kuhimiza usitishaji wa vita unaokaribia na suluhisho la kisiasa. Hata hivyo, wakati huu nchi nyingi za kimagharibi zinatamani mzozo huo ungekamilika ama ungeisha kabisa, lakini bado kuna baadhi ya mataifa yamekuwa shinikizo katika kuendeleza vita hivyo. China siku zote imekuwa na mtazamo usio na upendeleo kwa suala la Ukraine na itaendelea kujitahidi kukuza sauti zenye uwiano, lengo na busara katika jumuiya ya kimataifa ili kujenga mafikiano zaidi ya kimataifa na kukusanya mazingira muhimu ya kusitishwa mapema mapigano na kisiasa kusuluhisha mgogoro huo, Wang alisema. Moscow imekaribisha mapendekezo ya amani ya China na Brazil na kushukuru kwamba wamepata uungwaji mkono wa kimataifa. Hata hivyo, wakati huo huo, maafisa wa Urusi wamerudia kutilia shaka ukweli wa nia ya Ukraine kufanya mazungumzo hayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alikariri wiki iliyopita kwamba nchi za Magharibi zinanuia kuifanya Kiev kupigana na Ukraine hadi mwisho ili ipate ushindi kwa lengo la kuisababishia ushindi wa kimkakati dhidi ya Moscow. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Zaidi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein.